Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Ol Kalou, Nyandarua County, ambako William Samoei Ruto na naibu wake wa rais walikuwa wamefika kwenye ziara ya mazishi. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo sasa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Ol Kalou, huku shughuli ya mazishi ama hafla ya mazishi ikiendelea sasa hivi, kuna mambo ambayo yameanza kutokea, mambo ya aibu mbele ya William Samoei Ruto. Leo ndio ile siku ambayo William Samoei Ruto, watazamaji wangu, anajutia ni kwa nini alienda kule Nyandarua County kwenye hafla ambayo imehudhuriwa na his former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa kweli watazamaji wangu, seneta wa Nyandarua County Mheshimiwa Methu amezungumza mambo ambayo kweli hayakuwa kuzungumzwa mbele ya William Samoei Ruto. Kitu kimoja ambacho nimemfurahia na Seneta Methu, watazamaji wangu, amezungumza bila kuogopa, akimuelezea William Samoei Ruto mambo ambayo aliwaahidi na mpaka siku ya leo hajaweza kuwafanyia. Watu wa Mlima Kenya wamechoka na kudanganywa, na sasa ni heri wamwambie William Samoei Ruto ukweli. Huenda kuna viongozi wa Mlima Kenya ambao hawamwambii William Samoei Ruto vile hali ilivyo pale kwa ground, lakini siku ya leo natumai ameweza kujionea. Viongozi hawataendelea kumwogopa kumwambia ukweli, na Methu ni mfano wa viongozi bora kutoka kule Mlima Kenya ambao siku ya leo wameoneshana ujasiri wao kwa kusimama na wananchi, kusimama na ukweli, na hakuna haja ya kuendelea kumdanganya William Samoei Ruto na kumwambia yeye ni mzuri, ili hali pale ground wananchi hawaoni chochote ambacho amekuwa akiwafanyia. Leo watazamaji wangu, mambo sio mazuri kwa upande wa William Samoei Ruto kwa sababu Seneta Methu, nataka nikupatie fursa tu uweze kujionea vile hali imekuwa siku leo na hotuba ambayo ameitoa mbele ya William Samoei Ruto akikashifu na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ol Kalou oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Your Excellency, my party leader and the People's Deputy President Rigathi Gachagua, asanteni sana. Asanteni sana. Thank you very much. Aya, niguo mwendete Rigathi wa Gachagua, niguo mwendete muthamaki witũ, niguo mwendete mũtongoria witũ, ũyũ ũmenagwo, ũyũ ũrumagwo, ũyũ waikirio nja, ũyũ ũrumagwo nĩ Kimani wa Ichung'wa, ũyũ ũrumagwo nĩ mũthamaki President William Ruto. Asante sana. Thank you very much. Ngoja Mheshimiwa Kwenya, wewe nipatie nafasi. Hapa ni nyumbani, kwani senator hapa ni nani? Senator hapa ni nani? Mama Jacqueline Kiarao pamoja na watoto wako. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kwanza kabisa mnajua kiongozi huyu Mheshimiwa Kiarao ni rafiki yangu. Na jambo la pili, kiongozi huyu tumefanya kazi na yeye. And one legacy that will live ya Mheshimiwa Kiarao ni ile kazi amefanya kwa mambo ya masomo. Na mimi nataka nishukuru sana watu wa Ol Kalou. Mnajua huyu Kiarao, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA, huyu Mheshimiwa Kiarao alituambia hiyo chama ni mbaya, hataingia, ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Watu wa Ol Kalou nataka niwashukuru sana. Jambo la pili, mimi sitaki niseme maneno mengi. Tumeambiwa na huyu Mheshimiwa Kwenya leo hapana siku ya siasa, na mimi nataka nikubaliane na hivyo. Na kwanza kabisa Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleze Mheshimiwa Kiarao. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, Kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi, kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa. Okay, then we shall go to something else. Sawa. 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 Nitwakirwo uria tuguthie na noguo tuguikara no gwa kahinda kanini. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli William Samoei Ruto hayuko sawa kabisa kuhudhuria haya mazishi kule Ol Kalou siku ya leo, kwa sababu unaona ilifikia mahali mpaka Seneta Methu wakati anatoa hotuba yake, unaona mic inazimwa, yani ni kama hawataki kusikia kile ambacho Methu anasema akikosoa serikali ya William Samoei Ruto. Methu amewaambia wale viongozi ambao wamekuwa wakimtusi Rigathi Gachagua wakiongozwa na Kimani Ichung'wah leo wazungumze na wamtusi kule Nyandarua County. Hizi ni ngome za DCP, hizi ni ngome za upinzani, na wasijaribu kuleta huo mchezo wa kutaka kutusi viongozi kama Rigathi Gachagua kwenye hii hafla ya mazishi. Hiyo ni warning ambayo imetolewa na Methu, watazamaji wangu, na kwa wengine ambao wamekuwa na mtindo kama huo. Fireman yuko hapa, hatujui na yeye atakuwa na ujumbe gani kwa wananchi. Pia vile vile former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua yuko hapa, hatujui kama atapatiwa nafasi ya kusema mambo mawili kuhusiana na uhusiano wake na former member of parliament wa Ol Kalou Mheshimiwa David Kiaraho. Na kwa mimi watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi, vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na mambo ya aibu pale ground. Unaona viongozi kutoka kule Nyandarua County ingawaje wamemkaribisha nyumbani, lakini lazima wamwambie ukweli vile hali ilivyo pale kwa ground. Mambo ni one term ama ni two term. Hizi ni ngome za one term, na hapa mambo ya two term sioni kana kweli yataweza kuuzika siku ya leo. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo saa hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bali watazamaji, nitakuwa nirejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.